Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi asubuhi ya leo nataka tuangalie neno fupi kwa habari ya wala msimpe ibilisi nafasi. Wala msimpe ibilisi nafasi. Haleluya. Efeso sura ya 4 mstari wa 27. Waefeso sura ya 4 mstari wa 27. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya muda huu. Wewe ni Mungu ambaye siku zote unalituma neno ili kutuponya katika maangamizo yetu. Hata leo hii Bwana, liko neno umeliandaa kwa ajili ya kila mmoja mahali hapa. Neno hili Bwana likamfae kila mwenye uhitaji katika jina la Yesu, likawa ni nyenzo kuu ya kututoa kwenye kuangamia kwetu ambako shetani ameazimia kwa mtu mmoja mahali hapa. Asante kwa kuwa Roho Mtakatifu atasema na kila mmoja mahali hapa katika jina la Yesu, amen. Wala msimpe ibilisi nafasi. Efeso 4 mstari wa 27. Wala msimpe ibilisi nafasi. Wala msimpe ibilisi nafasi. Huu ni mstari au ni miongoni mwa mistari ambao ni mfupi sana katika Biblia, maneno kama manne, wala msimpe ibilisi nafasi, lakini ni maneno ambayo yana maana kubwa sana, na tukielewa maana inayozungumzwa hapo kwa Roho wa Mungu kwa habari ya tusimpe ibilisi nafasi, tutakaa katika hali ya kushinda katika maisha yetu ya hapa duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tupo duniani au tuko ulimwenguni, mahali ambapo si salama sana kukaa, si salama sana kuwepo. Ni mahali ambapo kwetu sisi ambao tumeokolewa au watu wa Mungu si salama sana. Na kwa sababu ni eneo ambalo si salama sana, Mungu anasema ya kwamba tusimpe ibilisi nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Na si salama kwa sababu ya uwepo wa shetani na malaika zake. Uwepo wa shetani na malaika zake unafanya dunia nzima isiwe mahali salama kwa sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba shetani alipotupwa kutoka mbinguni na malaika zake, neno la Mungu linasema ya kwamba ole wa nchi na wa bahari na wote wakaao humo, ole, kwa sababu ametupwa shetani ibilisi, tena ana ghadhabu nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 12. Ufunuo sura ya 12 mstari ule wa 12 inasoma: kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Haleluya. Neno la Mungu linasema kwamba shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo, lakini ole wa nchi, ole wa nchi, ole wa nchi, nao wakaao humo, ole kwenu, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu na ana ghadhabu nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya uwepo wa shetani na malaika zake, Mungu anasema kwamba ni ole wa nchi, na sisi ndio tunaokaa katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu mwenyewe alipokuja duniani, katika mojawapo ya maneno yake akasema, ulimwenguni mnayo dhiki, mnayo dhiki, mnayo shida, mna vita, mna ushindani, mna tabu, mna kila aina ya mabaya. Lakini akasema kwamba jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu mwenyewe ambaye ni mwana wa Mungu na alikuja duniani akakaa humu kwa muda wa miaka mitatu, na katika huduma yake aliona dunia jinsi ambavyo haikuwa sehemu salama sana, na akakiri kwamba mnayo dhiki, mimi ninaondoka narudi kwa Baba, lakini mnayo dhiki, jipeni moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulimwengu huu tulio nao sasa hivi, mara baada ya shetani kutupwa huko na malaika zake, si mahali salama sana, si mahali salama sana. Yesu kwa miaka yake mitatu aliyokuwa duniani, unaweza ukasema kwamba alikwepa mingi.
Kuliko sisi ambao tunaishi miaka 70, 80. Kuna vita, kuna ushindani kila itwapo leo. Yesu alikaa tu miaka 3 basi, miaka 30 ya utuzima wake na mingine baada ya akapaa kwenda mbinguni. Lakini mimi na wewe ambao tunaishi miaka sasa na Biblia miaka 70, 80, si jambo jepesi kukaa katika dunia ambayo Mungu mwenyewe anasema ya kwamba ole wa nchi na bahari na wote wakaao humo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja kanisa? Tuko pamoja. Shetani ni nani? Shetani ni nani? Tukimfahamu vizuri shetani na mawakala wake, tutakuwa na uwezo mkubwa wa kumshinda shetani. Na kama hatuwezi kumjua shetani na tukamfahamu ni nani, ni vigumu kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maandiko yanamwita shetani kwamba ni adui yetu, ni adui yetu. Katika Luka anasema kwamba nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, za yule adui. Na namna mojawapo au mbinu mojawapo ya kumshinda adui ambaye unapambana naye au unapigana naye, lazima umfahamu. Utasoma anatumia nguvu gani, udhaifu wake uko wapi, yuko imara sehemu gani. Kwa hiyo ukimfahamu adui yako kwa viwango vizuri zaidi, ni rahisi kuweza kumshinda. Lakini kama huna ufahamu wa kumjua jinsi adui yako alivyo, ana maarifa gani, ana uwezo gani, ni vigumu kuweza kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Katika Wakorinto maandiko yanasema kwamba shetani asipate kutushinda, maana hatukosi kuzijua fikra zake. Kwa hiyo tukikosa kuzijua fikra za shetani, ni rahisi kushindwa siku zote na shetani. Lakini pale ambako tunazijua fikra zake, ni vigumu yeye kuweza kutushinda sisi. Haleluya. Shetani ni nani? Shetani maandiko yanamwita ya kwamba ni kerubi aliyetiwa mafuta. Ni kerubi aliyetiwa mafuta, anointed ndio maana yake, ametiwa mafuta. Na kiumbe chochote au mtu yeyote akiwa anointed, akiwa ametiwa mafuta, si wa kawaida, sio wa kawaida. Ukisoma Biblia habari ya Kristo Yesu, Yesu alitiwa mafuta, alikuwa anointed tangia tumboni mwa mama yake, alitiwa mafuta na akawa anafanya vitu vya tofauti, vitu vya ajabu, vitu vya kushangaza. Kwa hiyo mtu akiwa ametiwa mafuta au kiumbe kikiwa kimetiwa mafuta, kikiwa anointed, si cha kawaida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel sura ya 28, Ezekiel sura ya 28, Ezekiel sura ya 28 mstari wa 14. Ezekiel 28 mstari wa 14. Maandiko yanasema hivi: wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Anasema wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta, ulikuwa kerubi. Na kerubi ni viumbe vilivyoko mbinguni ambavyo naweza kusema kwamba ni vya juu kuzidi hata malaika. Ni aina ya malaika, lakini ambao wako juu kuliko malaika wa kawaida. Kuna maserafi mbinguni, kuna makerubi. Na katika ule mpangilio, katika ile order, katika ile rank, kuna malaika, kuna maserafi na kuna makerubi. Makerubi wako juu zaidi. Kwa hiyo shetani yeye katika kuumbwa kwake alikuwa ni kerubi aliyetiwa mafuta. Amekuwa anointed tangu mwanzo, tangu kuumbwa kwake. Tuendelee kusoma hapo sura ya 28 hapo. Kuanzia mstari wa 13. Ezekiel 28:13. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti, manjano na almasi na zarabajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako, katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Kwa hiyo aliumbwa na vitu hivyo tayari ndani mwake. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta ufunikae. Mstari wa 15, ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa. Alikuwa perfect, ametimia. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile alipoumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huu ni shetani ambaye ametupwa katika nchi, Na Mungu anasema kwamba ole wa nchi na wao wakaao humo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo inamwelezea shetani kwamba si kiumbe dhaifu na wala halinganishwi wala kufananishwa na kiumbe dhaifu. Utaona mifano yote ambayo inamwelezea shetani ni viumbe fulani vya kutisha, viumbe hodari, viumbe ambavyo vina nguvu, si viumbe dhaifu vya kufanya utakavyo. Hapana, analinganishwa na viumbe au na mfano wa vitu ambavyo ni hodari vyenye nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika Ufunuo anafananishwa na joka. Ufunuo 12 mstari wa 9. Ufunuo 12 mstari wa 9. Ufunuo 12 mstari wa 9. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Yohana hapa anasema ya kwamba yule joka, sio nyoka. Kuna tofauti kati ya nyoka na joka. Anasema yule joka, maana yake ni kubwa, si la kawaida. Kuliona tu kama liko kwa mbali utaogopa kwa sababu ni joka kubwa mno. Sema kwamba yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu. Haleluya. Analinganishwa na joka, si kiumbe dhaifu, analinganishwa na joka kubwa. Katika Petro Biblia inasema kwamba shetani kama simba angurumaye. Simba wanaita kwamba ni king of the jungle, ni mfalme wa mwitu, ni mfalme. Kwa hiyo shetani anafananishwa na simba ambaye ni mnyama anayetawala msitu. Simba pamoja na umbile lake dogo kuliko hata tembo, lakini tembo akimwona simba, pamoja na kwamba tembo ana umbile kubwa kuliko simba, akimwona anasema kwamba huyu, hii ni habari nyingine, huyu sio wa kawaida. Ijapokuwa mimi ni mkubwa kama nyumba, lakini huyu bwana pamoja na udogo wake, huyu sio kufanya naye urafiki. Bwana Yesu asifiwe. Simba. Kwa shetani anafananishwa na simba, na yote haya ni Mungu anatupa picha tumuelewe kwamba adui ambaye ametupwa na yuko humu ni wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile shetani, Yesu mwenyewe anamfananisha na mwivi, anamfananisha na mwivi na muuaji. Unajua, ukimwona mtu ambaye ni muuaji au ni mwivi, hata kama amekaa tu mahali, lakini historia inamuonyesha kwamba huyu mtu ni muuaji, huyu mtu ni mwivi hatari. Ukiwa naye kuna hatari ya kuwa naye, huwezi kuwa salama, huwezi kuwa salama. Vuta picha wakati enzi zile alipokuwako gaidi wa kimataifa Osama bin Laden, na imani kabisa kwamba yule bwana angeonekana mahali kama tumeketi hapa, alafu akaingia pale kanisani, ameingia pale mlangoni na tukamwona wote hapa, hakuna mtu angebaki hapa. Kila mtu angeangalia uchochoro wa kutoka, kwa sababu anafahamika na picha zake zimesambaa, ni muuaji katili na anaua bila sababu yoyote. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akasema ya kwamba mwivi haji ila aibe. Kwa hiyo shetani anafananishwa na mwivi. Mwivi anapokuja amejipanga, yuko imara, yuko vizuri, amejizatiti, anajua naenda kuiba mahala fulani, kwa hiyo lazima nijipange namna yote ya mashambulizi ambayo atanijia mimi nijihami, lakini mimi kama kuua niue na kuiba vile ambavyo nimetarajia kwenda kuiba, nifanikishe mpango wangu wa kwenda kuiba. Bwana Yesu asifiwe. Analinganishwa na mwivi, analinganishwa na muuaji. Kwa hiyo shetani si kiumbe fulani dhaifu cha kukidharau ama kukibeza, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 14:30 Yesu akasema kwamba yuaja mkuu wa ulimwengu huu. Mkuu. Yuaja mkuu wa ulimwengu huu. Mkuu maana yake ni mtawala. Na hakuna mtawala ambaye ni dhaifu. Hakuna mkuu ambaye yeye ni dhaifu au ni mnyonge yuko, hakuna. Sema yuaja mkuu wa ulimwengu huu. Yohana 14:30. Yohana 14 mstari wa 30. Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana Yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Yuaja mkuu wa ulimwengu. Yesu alimtambua kwamba huyu ni kerubi aliyetiwa mafuta, na hata mara baada ya kuasi, anointing aliyokuwa nayo haikuondolewa, alitupwa nayo, isipokuwa anaitumia kwa ajili ya kuharibu watu wa Mungu. Haleluya. Alivyotupwa, vile ambavyo Mungu alimuumba navyo hakumnyang'anya, alishuka navyo. Ndio maana tunapaswa kukaa kwa uangalifu na tusimpe huyu adui ambaye ni mwenye nguvu katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa shetani, kanisa lazima tumfahamu kwamba si kiumbe ambacho ni dhaifu, na kutambua hili, wakati alipokufa mtumishi wa Mungu Musa, pakawa pana kugombania ule mwili. Biblia inasema kwamba malaika mkuu Mikaeli, Mikaeli ni malaika mkuu ambaye yuko juu mbinguni, yeye mwenyewe na ukuu wake, yeye mwenyewe na ukuu wake alishindwa kumkemea shetani. Biblia inasema kwamba akasema, Bwana na akukemee. Haleluya. Kwa Mikaeli alijua kwamba huyu Lucifer, huyu shetani, yeye ameumbwa kidogo zaidi kuliko mimi, na akajua kabisa kwamba siwezi kumkemea kwa sababu amenizidi, siwezi kumkemea. Na katika kule kugombania mwili wa Musa, Biblia inasema kwamba akamwambia Bwana na akukemee. Haleluya. Kwa hiyo ilibidi Yesu ambaye ni Bwana mabwana amkemee shetani katika jina la Yesu. Haleluya. Kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 9. Yuda 1 mstari ule wa 9. Yuda sura ya kwanza mstari ule wa 9. Yuda 1 mstari wa 9 nasoma. Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshitaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee. Haleluya. Bwana akukemee. Mikaeli alijua kwamba ni kerubi aliyetiwa mafuta, ni mwenye nguvu, ni mkuu wa ulimwengu huu, anajua kila kitu. Alielewa kwamba huyu Bwana yukoje, na akaishia tu kusema Bwana akukemee. Haleluya. Sasa ulimwengu tunaoishi sisi upo kwa shetani, upo kwa shetani. Luka sura ya 4 mstari wa 6. Luka 4 mstari wa 6. Luka sura ya 4 mstari wa 6. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Anasema nitakupa wewe enzi hii yote na fahari hii yote. Hapa ni Yesu anaambiwa hivyo. Anaambia haya yote unayoona, unaona Afrika yote hii mikononi mwangu, Ulaya yote hii mikononi mwangu, Amerika ya kaskazini ya kusini hii mikononi mwangu, Asia yote hii mikononi mwangu, dunia nzima na vyote vilivyomo kwa sasa hivi vi mikononi mwangu, nami humpa yeyote nimtakaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulimwengu huu uko katika mikono ya adui. Ndio maana Yesu akasema kwamba yuaja mkuu wa ulimwengu huu, yuaja mkuu, ni mkuu. Na sisi wanadamu kwa sasa hivi Biblia inasema kwamba sisi tu wageni, tu wageni, hapa si petu, tu wapitaji, tu wasafiri, hapa si kwetu. Hapa kuna mtawala mwingine ambaye yupo na sisi hapa si kwetu. Na anasema kwamba wakati wenu kukaa hapa, chukueni tahadhari, ishini kwa hofu, tahadhari, kwa sababu yuko ambaye ni mtawala, yuko ambaye ni mkuu. Kwa hiyo ishini kwa uangalifu wakati wenu wa kukaa hapa duniani. Haleluya. Petro wa kwanza 1:17. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 17. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 17. Ninasoma. Na ikiwa mnamwita Baba yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Anasema enendeni kwa hofu, kwa tahadhari katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Sisi tu wageni, hapa si petu. Nasema kwamba enendeni kwa hofu, Enendeni kwa tahadhari wakati wenu wa kukaa hapa duniani. Miaka ambayo Mungu ametupa ya kukaa hapa duniani, anasema tuenende kwa hofu, kwa tahadhari, tuishi kama wageni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mgeni hafanyi uwekezaji katika nchi fulani kwa sababu anajua yeye ni mgeni, hakai pale. Kama uwekezaji anafanya kule ambapo makao yake ya kudumu, makao yake milele yako. Haleluya. Ndio maana maandiko yanasema kwamba jiwekeeni hazina mbinguni. Kwa maana ya kwamba hapa sisi ni wapitaji, sisi ni wasafiri tu, hapa sio kwetu. Na anasema kwamba wakati wenu wa kukaa hapa, ishini kwa hofu na kwa tahadhari. Enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Kama wageni. Lazima tuchukue tahadhari zote kama wageni. Kila siku unapoishi, ishi kama mgeni, kwamba nina mahali ambako ni kwetu, ni kwetu. Na hapa mimi ni mgeni, mimi napita tu, hapa si kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ijapokuwa sasa tunakaa katika dunia ambayo ina shetani, ina mapepo, ina kila aina ya ubaya, Mungu bado ametupa hekima na akili ya kuweza kuzuia mashambulizi au mishale anayotupiga sisi ambao hasa ni wageni katika ulimwengu huu. Haleluya. Na silaha mojawapo ni kutokumpa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika Efeso anasema vaeni silaha zote zote mpate kushindana, kwa sababu adui ambaye mnakabiliana naye si adui legevu, si adui ambaye ni dhaifu, ni adui ambaye amejipanga na ana uwezo kutuzidi sisi mara ngapi sijui. Wajaribu kupiga picha, sisi wanadamu tu ni nani? Kama Mikaeli ambaye ni malaika, ambaye ni bora zaidi, anashindwa, anamwambia kwa Bwana akukemee, sisi ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Daudi akasema ya kwamba nitalishukuru jina lako kwa kuwa ni jema, limeniokoa na kila taabu. Hilo ni jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, bila jina la Yesu, bila jina la Yesu, ingekuwa sijui, sipati picha. Hili jina la Yesu peke yake ndilo ambalo linatupa sisi jeuri ya kumdhibiti shetani katika jina la Yesu. Lakini kama si jina la Yesu, hakuna namna ya kumdhibiti huyu Bwana, haiwezekani. Ni kerubi aliyetiwa mafuta tangu kuumbwa kwake, yuko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na namna bora ya kumshinda adui huyu ni kuto kumpa nafasi, au kwa lugha nyingine ni kukwepa pambano naye. Usiruhusu nafasi ukasimama naye ana kwa ana, ukakunja ngumi, unapigana naye kwa nguvu zako wewe mwenyewe, huwezi kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kushinda. Wewe chukulia mfano, amekuja simba, huna silaha yoyote ya kujikinga, alafu unapambana na simba, huwezi kushinda. Huwezi kushinda. Tegemea hapo utakufa au utajeruhiwa, utakuwa na kilema cha kudumu, itakuwa ni hivyo. Au unashindana na mwivi ambaye ana kila silaha, wewe uko tu mikono mitupu hivi, huwezi kushinda. Hapo kuna kutegemea baa moja baya sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namna bora ambayo Mungu ametupa, anasema msimpe nafasi, usifungue mlango akaingia, mkapanga ngumi, mkashindana, mkakabiliana ana kwa ana, kwa sababu huwezi kubaki salama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kusema msimpe ibilisi nafasi. Usitoe nafasi, kwa sababu ukitoa nafasi kunusurika au kutoka salama ni nadra sana, ni nadra sana. Msimpe nafasi. Na hii ni mbinu ambayo hata kidunia mawakili wanatumia katika kesi mbalimbali. Kama kuna kesi imefunguliwa na mtu mmoja, mawakili wanasoma ile kesi. Wakiona ile kesi kwamba hii kesi huyu bwana atakuja tu kushindwa hapa mahali, utashangaa kesi inapigwa danadana, pigwa danadana. Kama alifungua kwa jina fulani, tambia afungue, baada ya muda anasema kwamba hilo jina haliko hivyo, hilo jina linapaswa liwe hivi na hivi na hivi na hivi. Na kwa kuwa ulikosea kuandika jina la huyo unayemshtaki, anza upya, kafungue tena kesi nyingine upya, anza upya. Kwa hiyo tunafuta, tunairisha hii, kaanze upya. Unaenda kufungua kwa jina lile sahihi la kesi husika. Bwana Yesu asifiwe. Ukimaliza hapo, wakirudi kesi kiitwa, wanakuambia Tukio hili au kesi hii ilifanyika Arusha na hapa ni Dar es Salaam. Kwa hiyo unapaswa ukafungulie kwenye mahakama za kule Arusha, sio Dar es Salaam. Kwa hiyo rudi kafungue kesi kule kule ambako ndio tukio halisi lipo, nenda kule. Tayari kuna delay, tayari kuna kuahirishwa na kupunguzwa kasi ya kesi husika. Bwana Yesu asifiwe. Inaenda tena, naambia umefungua, nakwambia hii kesi inapaswa kusikilizwa kwenye mahakama ya mwanzo kabisa, wakati umekuja hapa kwenye mahakama ya hakimu mkazi. Kwa hiyo inabidi hii kesi inabidi iende mahakama ya chini kabisa. Inaahirishwa tena vile vile. Kwa hiyo itaenda hivyo mwaka wa kwanza, wa pili, baada ya miaka kadhaa ndo kesi inaanza kusikilizwa. Bwana Yesu asifiwe. Wanaahirisha hivyo, wanakwepa. Yamkini wewe ambaye ndio mshtaki labda utachoka. Anasema bwana mimi nimesamehe tu, nimeacha. Hata kama nilikuwa nimeonewa, nimedhulumiwa, nimenyang'anywa haki yangu, mimi nimegairi, nimeacha, nimesamehe. Bwana Yesu asifiwe. Wanakwepa kesi kwa sababu wanajua wakisimama katika zile kumbi za mahakama na mawakili wa pande hii na pande hii wakashindana pale kwa hoja za kisheria, watashindwa, na hawataki kushindwa, wanaahirisha kesi. Bwana Yesu asifiwe. Wanakwepa pambano. Haleluya. Katika Biblia wakati mmoja alikuwako mtu mwenye shujaa anaitwa Goliati. Goliati alikuwa pande la mtu. Israeli wote hapakuwako na mtu ambaye anafanana na Goliati. Alikuwa jitu. Biblia inamuelezea jinsi ambavyo alikuwa ni mikono si mingapi urefu wake. Alikuwa pande la mtu na alikuwa ni mjuzi wa vita. Anajua namna ya kupigana, amejifunza na yuko vizuri. Na Israeli wakati wote alivyokuwa akitokea tu Goliati yule, kila mmoja alikuwa anakula mbio. Kwa sababu gani? Ni pande la mtu, ni jitu, hakuna wa kukabiliana naye. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanakwepa pambano kwa sababu anajua kwamba huyu bwana nani wa kupigana naye kwa jinsi tu alivyo, nani wa kupigana naye, nani atathubutu kumsogelea? Ndio maana hata Daudi alipojivika ujasiri akasema mimi nitakupigana naye. Sauli mwenyewe alikuwa mfalme, akamwambia wewe Daudi, wewe huyu bwana umwezi, huyu jamaa ni mpiganaji tangu ujana wake. Wewe ni nani? Wewe kijana tu miaka si mingapi unachukua kondoo zako huko, leo unataka kupigana na pande la mtu Goliati? Huwezi. Daudi, hii habari acha. Kaka zake kina Eliabu walimzuia, akamwambia wewe bwana, wewe, ambia mimi ninaweza. Huyu Mfilisti ambaye hajatahiriwa niacheni mimi, alafu nyama yake leo nitawapa ndege wa angani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Goliati alikuwa akitokea tu hivi, Israeli wote mioyo yao inayeyuka wote, kwa sababu ni pande la mtu, jitu la watu kubwa. Samueli wa kwanza 17. Msimpe ibilisi nafasi. Haleluya. Simpe Goliati nafasi. Haleluya. Samueli wa kwanza sura ya 17. Samueli wa kwanza 17 mstari wa 8 hadi wa 11. Ninasoma. Naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na ninyi ni watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu anishukie mimi, kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu. Nami nikimshinda yeye na kumua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kutumikia. Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana. Mstari wa 23. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gati, jina lake Goliati, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Haleluya. Goliati alikuwa ni pande la mtu, kuwa na tisha. Israeli ilibidi wakwepe pambano, wakawa wanakimbia nakimbia siku zote, mpaka akatokea mtu mmoja shujaa aliyejivika ujasiri kwa jina la Bwana, anaitwa Daudi, akasema mimi huyu nitapigana naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini Israeli wote walikuwa wanakwepa kupigana na Goliati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namna bora ya kumshinda shetani.